In the midnight, and someone, my sister really called me. Mayuguno, my mom already is dying. My daddy killed my mom. Daddy killed mom. I say, real? You say real? I cut phone. I don't what I can say. I shock. I going down. I shock. I going down. I goes. I don't know what I say for this day. Yesterday is happened for me. I don't have any energy to wake up, to walk. I don't know. So I told him, really? So I call again my sister. I told my wife, call my sister. So my wife is still to say, don't jump, don't come hungry, can make a lot of things. I calling again my sister, told me, Daddy fight with my mom. He take knife, he cut mom head here. He cut mom in this place. You know, he fight with mom for a long time. And the people call me in the village, your dad is kill your mom. And me, I say this time I need to call you before you're going to do anything. Guys, I was shocked. I was shocked. Real, this story, it make me so problem. I share with you story, but I'm in the situation real because when I going in the hospital, anyway, but we continue.
Na akaambia Mr. Nasto awe anamsaidia kuweka captions na kuweka zile titles kwa hizo video na awe anapost. Guys, within 6 months Mayuguno alikuwa ashanunua shamba kupitia YouTube. You know this man amekuwa akitoa stress kwa watu wengi sana wenye ni wagonjwa, wenye wako US, all over the world. Mayuguno amekuwa akiwatoa. Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Guys, I'm the Ivano TV. Welcome to our channel. Na guys, as you can see from the title, mambo imechemka. Niliwaambia Kenya kila mtu ni kama amerogwa. So, karibu sana Jackson.
Thank you so much guys. Huyu mwenye mnaona kwa screen, ladies and gentlemen, anaitwa Mayuguno. Mayuguno ndio ule mtu ambaye ametajirika, ule YouTuber ambaye amekuja juzi na ametajirika sahii ni milionea kupitia nani? Kupitia YouTube commander kwa jina I am Marwa. Guys, Mayuguno hajasoma. Mayuguno alipozaliwa, ladies and gentlemen, baba yake alikuwa ni mtu wa wanawake sana, alikuwa ni mtu wa wanawake, alioa mabibi wengi sana. Badala asomeshe mtoto wake, yeye alimwachanisha na mpaka ikafika mahali, yani mtoto ni kama hakuwa anasikizana na mtoto wake. Alioa, alikuwa kazi yake ilikuwa tu ni wanawake, wanawake, wanawake. Ilifanya mpaka Mayuguno akatoroka nyumbani akakuwa kama street boy. Kwa hiyo street boy akakuja akashikana na vijana wakamfundisha mjengo, akakuwa mtu wa mkono wa mjengo. Hata yeye kupatana kwake na Mayuguno, ladies and gentlemen, ilikuwa tu ni bahati. Na utajiri wake sasa hivi, wakati utajiri wake imekuja sasa hivi, Mayuguno baba yake amekuwa na wivu. Juzi mama ya Mayuguno alikuja kutembelea Mayuguno kwa kijiji yenye anaishi, mahali penye amenunua shamba, mahali penye anatengeneza villa yake. Alikuja kumtembelea kijana yake, na aliporudi nyumbani, let me tell you, walikuwa na mzozo kati ya baba yake na mama yake, mzozo wenye ilisababisha baba akachukua kisu akakatakata mama ya Mayuguno shingo, amemdunga shingo, amemdunga kwa mgongo, amemkatakata huku. Sasa hivi guys, mama ya Mayuguno ako kwa critical condition kwa hospitali sasa hivi guys. Sijui kama mama unanipata.
Yeah, so ni hivyo, ni vile mmesikia guys. Mambo imelipuka Kenya. Huyu ni Mayuguno mwenye mnaona hapa kwa screen na sio rahisi guys. Ni babake amekata mamake, amemdunga dunga. Sijui hata tunaelekea wapi Kenya. Na niliwaambia haujui mtu mwenye unakaa na yeye. Hata nowadays mimi I prefer hata wacheni nikae tu hivyo single, Ni enjoy maisha yangu, nikule pesa yangu ya Saudi Arabia, ikiisha niende kwa mamangu mwenye alinizaa, kwa sababu huyo mtu tu ndio anaweza elewa mashida zangu na Mungu peke yake. So guys, as we speak right now, mamake Mayuguno amelazwa hospitalini na hata story yake nimeona imepelekwa kwa nini, kwa Citizen, story yake iko social media sasa, na tumuombee tu, tumuombee tu kwa sababu guys, the devil is a liar. Shetani anatakanga kukuangamiza wakati ambao anaona nyota yako iking'aa. Imagine na vile Mayuguno ameteseka, ameteseka. Saa hii ndio ameingia kwa line up. Imagine sasa babake mzazi anataka kummesa. Guys, hebu commentini at the comment section, mtuambie hiyo ni uchawi ama ni nini, eh? Alafu mtuambie huyo mubaba anapaswa kufanyiwa nini. Imagine babako mwenye, yani hata sijui ni shetani mgani mwenye ameingia kwa watu. Hai.
Yes, guys, kuna kitu moja hapa hamuelewi. Kuna kitu moja mnataka niwaelezee hapa hivi na muelewe. Mayuguno alikuwa top mason wa Ayam Marwa. Alikuwa analipwa pesa ya mjengo. Mayuguno amelelewa Tanzania. Mayuguno hakuwahi jua Kizungu. Kwa sababu hakusoma na lugha yenye alikuwa amezoea kuongea ilikuwa Kiswahili ya huko Tanzania. Lakini sasa akiwa kwa Ayam Marwa alilearn how to fish kupitia Marwa. Na kwa sababu wakati alikuwa anatengeneza nyumba, wakati walikuwa anafanya kazi, alikuwa ni mtu wa jokes, jokes sana. Alikuwa anapenda kusema sijui manganyo manganyo, ni mtu wa kusema manganyo, rindima rindima for sehemu. Watu wengi wanamjua sana kama Mr. Manganyo. Unaona huyu Manganyo, wakati Marwa alifika mahali sasa pesa zake zikapungua, alihave kupanga safari ya kwenda Amerika tena, mahali penye alikaa 6 months, but aliwacha kama amefungulia Mayuguno channel na akaambia Mr. Nasto awe anamsaidia kuweka captions na kuweka zile titles kwa hizo video na awe anapost. Guys, within 6 months, within 6 months Mayuguno alikuwa ashanunua shamba kupitia YouTube. You know this man amekuwa akitoa stress kwa watu wengi sana wenye ni wagonjwa, wenye wako US, all over the world. Mayuguno amekuwa akiwatoa stress, na kupitia hao watu ambao wanampenda wamemsupport mpaka akanunua shamba, akatengeneza kanyumba kadogo kale kanyumba ka store kadogo ka room mbili, akawa anaanza kuweka materials pale. Ametengeneza, my friend, sasa hivi ako na plani ya ghorofa, nyumba kubwa sana, villa. I am Mayuguno Villa, nyumba kubwa sana, na bado akaitengeneza ikafika somewhere, akaachana nayo. Alafu kuna nyumba ingine hapo kando, nyumba nzuri sana ya 3 bedroom anatengeneza yenye iko mpaka na nini, iko mpaka na hapa nje hapa juu mahali penye watu wanaweza tulia, iko na balcony hapa juu mahali penye watu wanaweza view around, yenye anaita Mama Grace. Guys, hii ni kitu imefanya wanakijiji wa Nyabohanse wakaanza kusema Mayuguno wakiwa na Marwa ni devil worshippers, ni watu ambao ni wako kwa Illuminati kwa sababu ya zile pesa huyu jamaa ako nazo. Na unajua huyu jamaa wakati anafanya kitu, kuna mtu anamwambianga leo na kununulia simiti 10, leo na kununulia simiti 100, leo na kununulia simiti 50. Watu wanajitolea kila kona ya duniani, wanatumia huyu jamaa pesa. So apart from ile pesa anapata kwa YouTube, yani ile pesa yenye anatumiwa na watu wenye wako na roho mzuri, wenye wanataka kuona huyu jamaa anaendelea, kwa sababu huyu jamaa hajui Kizungu, lakini ana fix fix tu maneno hivi, ana fix fix mpaka Kizungu. Sasa hivi ukianza kuangalia Mayuguno comparing wakati ule mwenye alikuwa wakati wa nyuma na wakati wa sasa, sasa hii Kizungu ya Mayuguno imeanza kuimprove. Ameanza kufanya hata watu kama sisi tumeanza kuongea Kizungu, kwa sababu my friend, wacha nikwambie, sisi ni watu ambao hatuongeangi Kizungu. Hata ukijaribu kuongea Kizungu haitoki, ulimi ni mzito. Lakini huyu jamaa ametumotivate, huyu jamaa amemotivate watu wengi sana. Ni YouTuber wengi sana wenye wanajua kuongea Kizungu, lakini ukiangalia YouTube channel zao haziendi mahali. But huyu guy amekuja tu na ame take over everything. Unaona? Huyu jamaa yani kila mtu mazee, yani saa hii huyu jamaa kila mtu akienda kwake anatamani hata mfanyie shout out. Guys, alafu baba ya Mayuguno amekuwa akisikia wivu wakati mama amekuwa akikuja kutembelea kijana yake. Na unajua anapokuja kutembelea kijana yake goodies zinakuwa ni mingi, unaona. Na baba ya Mayuguno alikuwanga bouncer kitambo. So huyu guy alikuwa ni mtu wa wanawake. Na unajua wanaume wote guys, mimi nawaambia watu wenye mko hapa guys, kama wewe unajua vizuri sana unataka kuwa mwanamke wa pili kwa mwanaume ama unataka kuolewa kwa mwanaume mwenye ambaye anapenda wanawake, jua ya kwamba siku moja huyu mwanaume atakuja kugeuka. Kwa sababu ya nini? Either atakuja kuegemea upande mmoja, huyu Juu baba huyu jamaa, baba Mayuguno, bado anafurahia mtoto wake sasa ni tajiri, ako na pesa. Sister ya Mayuguno yeye sasa ndiye hata hajui kizungu kabisa. Yeye hata ndio hajui kizungu na saa hii ako na YouTube channel inafanya vizuri. Guys, sasa hivi baba ya Mayuguno amechinja mama ya Mayuguno, mama ya Mayuguno ako kwa hospitali. Na wacheni niwaambie guys, wakati Mayuguno alipigiwa simu kutoka Tanzania guys, it happened like this. Baba ya Mayuguno walianza kugombana. Sijui huyu mwanaume alitoa hasira wapi, akachukua tu kisu akaanza kudunga dunga huyu mama. Watoto wakatoroka mbio, wakaanza kupiga nduru, majirani wakakuja, wakakuta huyu jamaa akaribu kummalizia. Ndio wakashika huyo mzee wakamkalisha chini, walijaribu kumchapa, lakini sasa simu ikapigiwa Sister Mayuguno juu Sister Mayuguno anaishi Tanzania, ni 3 hours from Kenya to Tanzania, mahali penye wazazi wake wako, unaona wako mpakani huko Tanzania. So ile kitu yenye ilifanyika, Mayuguno baada ya kupigiwa simu na sister yake, ilikuwa usiku kabisa, kitu saa 5. Mayuguno alikuwa na edit video yenye amefanya ndio apostie watu. So hata alikuwa ameshaanza sasa kuiedit ndio aipost, hata hakuipost, aliwachana nayo. Kwa sababu nini? Alishtuka. Alishtuka akaanza kulia. Bibi yake pia, bibi ya Mayuguno pia ni mtu hajasoma, ni mtu hata kizungu hajui, anajua tu Kiswahili. Lakini my friend, huyo bibi ni bibi mzuri sana. Kama kuna watu wanakuanga na wisdom na roho mzuri, ni hao watu wawili, bibi na bwana, Mayuguno na wife yake. So kidogo kidogo akaanza kupiga simu nini nini, akapigia Marwa simu. Marwa akamwambia hapana, usikasirike na usikuwe na hasira, calm down na uhandle kitu kwa amani. Mama alikuwa na bleed, wana vijiji wakashika huyo mzee wakamwambia sasa huyu tunaua. Ah, hapana. Watu wakamwambia hapana, msiue huyo mzee kwanza, kwa sababu kitu yenye alifanya hata imeshtua watu. Kuchinja bibi yako, mama ya watoto wako, unamkatakata, unamchinja kwa sababu ya wivu. Wakati wewe ulikuwa kijana, badala ungetumia ujana wako kutafuta nayo pesa, wewe ulitumia ujana wako kulala na wanawake na kukaa chini mpaka watoto wako hawakusoma, hawakuenda shule. Sasa hivi wamekuwa watu wazima, Mungu amewainua, wameanza kusaidia mama yao. Wewe unasikia wivu. Mtoto akienda kutembelea baba yako umepewa nini? Mtoto akienda kutembelea mtoto wa kijana yake, akirudi umepewa nini? Yaani kila saa lazima ujue ni nini mtoto mama amepewa na mtoto wake. Kwa nini wewe usipigie kijana simu muitishe? Na Mayuguno anasema babake alimtesa sana, lakini alimsamehe. This is the reason why mliona wakati Mayuguno alianza kutengeneza channel, hakuwahi ita baba yake waombee mahali penye alinunua shamba. Kwa sababu ya nini? Hakuwa na good terms na yeye, alipoteanga nyumbani akiwa mdogo sana. Lakini kwa sababu ya advisors kutoka kwa YouTube, wale watu wanamsaidia walimwambia Mayuguno, tafuta baraka za wazazi, hata kama mlikosana na wazazi wako namna gani, tafuta baraka za wazazi. Imagine Mayuguno walimnunulia mpaka pikipiki, fans walimnunulia pikipiki. Mayuguno alienda mpaka Tanzania, akaenda akatengeneza urafiki na wazazi wake na akawaweka karibu, na kutoka wakati huo akaanza kuwasaidia, anawafanyanga shopping, anawatumianga pocket money, yaani anawasaidia kabisa. Sasa huyu mwanaume anataka kukuua mama ya Mayuguno ndiye aoe tena mwanamke mwingine kwa sababu pesa imeanza kuingia. Wanaume mayumanizer. Ni nini nawasumbuanga nyinyi wanaume? Sasa hivi Mayuguno sasa hivi aliweza kutuma pesa huko Tanzania, mama yake akapelekwa hospitalini akalazwa, wakamfanyia first aid nini nini, wakasimamisha damu. Lakini unajua huko kwa mpaka huko Tanzania guys, hospitali haziko poa, haziko poa. So Mayuguno the following day aliweza kutravel wakiwa na marafiki pale, wakaenda. Walipoenda wakaenda wakalipa bill na wakaomba transfer na kutoa mwili Tanzania kuleta Kenya. My friend, wali have to kuongana kwa mpaka ndio walete mama yake wapi? Kenya, kwa sababu unajua Kenya na huko kwa ndani ndani askari wanakuanga huko ndani na unajua uwanga wanawahanda, so wali have to kuongana. Sasa hivi mama Mayuguno sasa hii ako Kenya na ako kwa hospitali moja pale ambayo inamwangalia sasa hivi. Guys, this guy anahitaji maombi guys. Huyu jamaa amelia, Mayuguno amelia, hajawahi ona kitu kama hii. Unajua guys, huyu jamaa amekuwa akifight a lot of people, amekuwa akifight a lot of things. Watu Nyabohanse wanawaita watu wa Illuminati, wanawaita sijui nini. Sasa hivi watu wengine hata washaanza kusema YouTube reactors wenye wanaongeanga mbaya kwa Marwa na kwa Mayuguno washaanza kusema oh, hao watu ni watu wako kwa devil worshippers. Sasa hivi wako kwa Illuminati. Ona sasa, nani, sasa watu wameanza kuwekelea Mayuguno ati yeye ndiye ametoa mama yake kafara. Imagine. Unajua kuna watu hawaelewi mambo ya YouTube, hawaelewi mambo ya internet venye ina work. Zamani hata ni watu wangapi wako wanataka kuingia Facebook juu walikuwa wanasema Facebook ati ni ya madevo. Ni watu wangapi? Saa hii hata ndio watu wameanza kuchanuka, wameanza kuelewa internet ni nini. And internet ukitumia vizuri unaweza tajirika. Unaona? Sasa huyu jamaa juzi hata kuna mtu alinunulia Mayuguno generator mpya. Guys, ukifunguka roho na ufanye vitu zako kwa uzuri, watu watakusupport. Huyu jamaa watu wanamsupport from all over the world. Sasa ona jamaa analia Ivano.
Ni ungwana kweli? Nauliza, ni ungwana? What can you advise Mayuguno? Ama what can you advise those people wenye wana struggle hapa na wazazi wenye wako kama hawa? What can you tell them?
Yeah, so guys, just be very careful of these toxic parents. Toxic parents, they are there. Mi hata nimehisi yani ni Wakenya wenye wako Gulf, some of them wanakuanga na toxic parents. Kumbe kuna wenye pia wako huku hata Tanzania, Uganda, maparo ni toxic. By the way guys, wacheni niwaambie. Kwanza especially watoto wa wanawake huwa wanapitia sana. Kuna watoto wengine wanarepiwa na baba yao. Sana sana kama umeolewa na mtoto msichana, ni rahisi sana upate huyo mtoto ashakuwa bibi wa pili. Eh? We ni bibi wa kwanza, lakini bwanako ashafanya mtoto wako akakuwa bibi wa pili. Watoto wanapitia. Mimi naongea kitu yenye najua ilihapenia beshte yangu. Bwanake hata ungejua kama angefanya hiyo kitendo. Yaani yeye ashafanya mtoto wake bibi yake, na akaambia mtoto wake ile siku yenye utawahi sema nitakudungadunga na visu ukufe. Imagine katoto ka 12 years. Mtoto ashabrekiwa kila kitu, ashaharibiwa. You can't imagine huyo mwanaume sahi as we speak alifungwa life sentence. Alifungwa life sentence, guys. You can't imagine. So please be very careful whatever you do in this planet. Hata kama utafanyia wapi, hata kama utafanyia chini ya kitanda, siku moja itakuja kuonekana. We ukitaka tesa watoto wako kabisa, especially wababa wako wanakuanga tu na hiyo tabia. Unatesa tu mtoto wako, akikuja kutajirika at the end of the day, unataka mtoto wako akusaidie. Ulisikia wapi? Unatesa mama yangu, unatesa mamangu, nikishatajirika unataka kurudiana na mamangu. Ulisikia wapi? Wanaume, you guys, you have to style up. So tumeona ni vizuri tukuje tuwaambie vile mama ya Mayuguno ameweza kuchinjwa. We as YouTubers, YouTuber mmoja wetu akiwa kwa shida lazima tumshike mkono. So kuna ile kitu yenye tunafanyanga sisi kama YouTubers. So we are going to do what we normally do and quick recovery to mama ya Mayuguno. I wish her all the best na najua atapona, najua kila kitu happen na sababu. Yeah, that is what I can say, guys. Yeah.
Yeah, thank you so much guys. Hata Ivano, do you know Mayuguno anasema alifika pale hata wanavijiji wa mandugu za baba ya Mayuguno walikuwa wanataka kumuua, walikuwa wanataka kuua baba yake. Juu walishtuka sana kuona mwanaume anafanyia mke wake, mke mwenye amezaa naye watoto. Na unajua mke amevumilia vitu mingi sana. Wakati huyu mwanaume alikuwa anabadilisha wanawake kama nguo. Imagine mama ya Mayuguno alikuwa tu mvumilivu, alikuwa anakula tu shida na watoto wake. Hata imagine hata saa hii Mayuguno anasema alifika pale, alikuwa alishika kisu akataka kutoa huyo jamaa, kudunga dunga huyo jamaa, lakini watu wakamwambia hapana, msamee tu, kwa sababu at the end of the day huyo ni bibi yake na hii ni mambo ya watu wawili. Hakuna haja ufungwe gereza kwa sababu ya mambo ya watu. So you take heart, find it in your heart to forgive you. At the end of the day, he's still your father. Unaona? So guys, mimi chenye mimi naweza nikawaambia, mimi si, yani nimesikia vibaya kabisa, nimesikia vibaya kabisa kwa moyoni mwangu, lakini my friend guys, wacha niwaambie, watu ni wabaya. Kuna wanaume pia wanafanyia mabibi zao hivi, kuna watu wanafanyia watoto wao vitu kama hizi, kama vile Ivano ameelezea. Lakini letu tu ni kuwaweka kwa maombi Mayuguno akiwa na mama yake, kwa sababu Mayuguno hata na regret ni kwa nini aliendanga huko kwao. Labda kama angeingilia maisha mama yake ama na baba yake, mama yake labda angekuwa ako safe. Juu saa hii hata ajui, saa hii hata ajui. Sasa hivi leo ndio mama yake ameanza kuongea. Imekuwa ni worse kabisa, imekuwa ni worse kabisa. Lakini sasa hivi anasema sasa hivi mahali ametolewa huko, sasa hivi hawezi taka mama yake arudi huko, hawezi taka mama yake arudi huko. Unaona, hata ni heri hata mama yake akaangi karibu na yeye. Huyo mwanaume ni mnyama, huyo mwanaume ni mnyama kabisa. Huyo mwanaume saa hii amekula, amenona, amepata nguvu. Saa hii anasikia damu ni moto, anataka tu kutafuta mwanamke mwingine aoe. Huyu mwanamke kukaa pale anamzuia. Please Mayuguno, we are so sorry, we are with you. Mazee, endelea kufanya kazi yako na usije ukakata tamaa. Hivyo venye Maru amekuadvise, please. Watu wengi wamekutumia risala za pole, wamekuambia pole Mayuguno, watakuweka kwa maombi, please.
Don't try to do anything bad. Na usijaribu kuona ati ni kama ati hii pesa zenye umepata ati unatamani. Unajua saa zingine jamaa anajiuliza ni kwa nini nipate pesa alafu ni lose mama yangu. Unaona? What is the meaning of me having money when I don't have my mother? Unaona, jamaa amelia kabisa kama mtoto, amelia sana. Amelia. Ameshindwa hata anajitoe uhai ama afanye nini. Kwa sababu mama yake tu ndio the only thing yenye ako nayo na mke wake. So guys, mimi sina mengi guys. Leave a comment, tuachie maoni yako na utuambie ushawahi experience kitu kama hii? Kuna mtu yoyote kwa maisha yako ashai experience kitu kama hii au namna gani? So thank you so much guys, tunawapenda sana. Until next time guys, please don't forget to subscribe to the YouTube. Tutawa update each and everything yenye itakuwa inaendelea. Okay guys?
Yes guys, tutawa update.